Kwa majina naitwa Rehema Saidi Bwasi, ni afisa mwandikishaji jimbo la Mbulu Mji. Leo tarehe 14 mwezi wa 9 2024 tupo kwenye mafunzo kwa ajili ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Mafunzo haya yamejumuisha maafisa waandikishaji wote kwa halmashauri tatu, kwa maana halmashauri ya mji wa Mbulu, halmashauri ya Kiteto pamoja na halmashauri ya Simanjiro. Lakini katika mafunzo haya yamejumuisha maafisa waandikishaji, maafisa wa waandikishaji wasaidizi, maafisa uchaguzi, maafisa tehama, maafisa manunuzi pamoja na wahasibu. Mafunzo haya yapo maalum na mahusus kwa ajili ya kutujengea uwezo wa namna ya kwenda kufanya zoezi hili la uboreshaji wa daftari la mpiga kura, kwani tunaamini kabisa kwamba zoezi hili ni kubwa na ni zoezi la kitaifa na ni lazima tuweze kujiandaa vizuri, kupata mafunzo vizuri ambayo yatakwenda sasa kutujengea uwezo wa namna ya sisi kwenda kutekeleza majukumu yetu katika majimbo yetu, lakini vile vile kwenda kuwafundisha maarokata wote ambao watahusika na usimamizi wa zoezi hili. Kwa upande wetu halmashauri ya Mbulu Mji tumeweza kujiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika vizuri bila ya kuwa na changamoto zozote. Tumeanza, tulishafanya usaili wa wasimamizi tayari, tumeshatoa majina yao. Tunategemea kwamba na tumeshafanya matangazo kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wafahamu zoezi hili kwa undani ili kila mwananchi aweze kujitokeza kuweza kuboresha taarifa zake kwenye zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Lakini vile vile na tunaendelea kuhamasisha wananchi kwa kuweza kutumia matangazo PA ili kuweza kutoa habari zaidi kwa wananchi wetu wa halmashauri ya mji wa Mbulu ili waweze kufahamu vizuri na kujitokeza kwenye zoezi hili. Kwa upande wetu wa mji wa Mbulu, sisi tuna vituo 113 kwa kata zote 17 tulizonazo. Kwa hiyo na tayari mpaka sasa hivi tumeshapokea vifaa BVRs na vifaa vingine kwa ajili ya maandalizi ya zoezi hili. Kwa hiyo tumeendelea kuhamasisha wananchi wetu kwa kutumia matangazo ya redio, lakini vile vile kwa kutumia mitandao ya kijamii ili kuweza kuwapasha habari wananchi waweze kujitokeza kuboresha taarifa zao kwa sababu ni haki yao ya kimsingi na ni haki yao ya kikatiba kwamba taarifa ambazo wanazokwenda kuboresha kipindi hiki ni taarifa ambazo zitawawezesha wao kuja kupata fursa ya kuweza kupiga kura na kuwachagua viongozi wanaowataka pale ifikapo mwaka 2025. Kiujumla, zoezi limeratibiwa vizuri na sisi Mbulu mji tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunasajili wananchi wetu kwa ukubwa wake, kwa sababu tumejiandaa na matangazo sana sana matangazo tumehakikisha kwamba matangazo yanawafikia wananchi kikamilifu ili na wao waweze kujitokeza kwa sababu ni haki yao ya kimsingi. Na mwananchi kama hatapata fursa kipindi hiki kuboresha taarifa zake, kwa sababu kuna wanachama wapya watakaoandikishwa, ni wale ambao waliofikia umri wa miaka 18 watapata fursa ya kuandikishwa kama walikuwa hawajajiandikisha. Lakini kuna wale ambao Kwa sasa wana miaka 17, ina maana itakapofika mwaka 2025 basi watakuwa sasa wana nafasi ya kuandikishwa na wao watapata fursa ya kuandikishwa. Lakini kuna wale ambao wanaotaka kuboresha taarifa zao, pengine amehama mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, atapata fursa hiyo. Lakini vile vile kuna kubadilisha majina na mambo mengine. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wananchi kwamba wakati ni huu, serikali imejipanga vizuri kuhakikisha imeandaa maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba wananchi wanapata fursa yao ya kisheria, ya msingi na ya kikatiba, kwamba wanaboresha taarifa zao ili waweze kupata nafasi ya kuja kupiga kura ifikapo mwaka 2025. Asante. Kwamba mimi ninachotaka kuwaeleza kwamba kama ni wakuu wa taasisi kwenye mashule waendelee kuhamasisha wanafunzi kwa sababu wao ndio wanaowasimamia wanafunzi wale, kwamba kama kuna mwanafunzi ambaye amefikia umri wa miaka 18 au anategemea ifikapo mwaka 2025 kuwa atafika umri huo, basi waendelee kuhamasisha, kwa sababu kama tutaungana kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake ataweza kuhamasisha, ni matumaini yangu kwamba tutafikia malengo na ile dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunaandikisha wananchi walio wengi itafikiwa. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba kama ni wakuu wa shule, wakuu wa vyuo na maafisa wanaosimamia vijana, vikundi vya bodaboda na vikundi mbalimbali, basi tuungane kwa pamoja ili kuhakikisha tunahamasisha kwa kadri tutakavyoweza ili haya makundi mbalimbali yaweze kujitokeza kujiandikisha.
Kwa majina naitwa Regina Benedict Losurutia, ni afisa uchaguzi wilaya ya Kiteto. Kwanza kabisa wilaya ya Kiteto imejipanga kufanya uboreshaji wa daftari la mpiga kura kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 1 mwezi wa 10. Ndugu afisa habari, wilaya ya Kiteto imejipanga kutoa hamasa kwa makundi maalum ikiwa ni wafanyabiashara wa bodaboda, wa mama lishe, mama ntilie, vijana wote ili waweze kushiriki katika kuboresha daftari la mpiga kura. Afisa habari, hapa hivi sasa tupo kwenye mafunzo ya uboreshaji wa daftari. Kwa hiyo wilaya ya Kiteto tumejipanga sana katika kuwahamasisha wananchi kushiriki katika kuboresha taarifa zao. Wilaya ya Mbulu, Kiteto pamoja na Simanjiro, wote kwa pamoja tutakwenda kwa nguvu sana kwenda kuhamasisha wananchi, na tuna uhakika watakwenda kujiandikisha. Na moja ya kitu ambacho tutakwenda kuwahamasisha ni kujali muda. Wasijikite kabisa katika zile siku za mwisho ili kuweza kujihakiki katika taarifa zao na kwenda kujiandikisha upya kwa wale ambao hawakujiandikisha awali katika daftari la mpiga kura. Asante. Regina Benedict Losurutia.